Wa soka
Unajua Morocco, Morocco sasa hivi sijaangalia zile rank za FIFA, lakini nafikiri inaweza ikawa kwenye top 2. Morocco ni miongoni mwa top 2 kwa maana zile rank za FIFA za timu za Afrika. Ni miongoni mwa timu bora barani Afrika. Imeshafanya vitu vingi vikubwa. Msimu uliopita ule mkuja mpaka msimu huu.
Na hata kwenye World Cup amefika nusu finali.
Kwa hiyo World Cup imefika nusu finali. Kwa hiyo cha kwanza ambacho Tanzania bidi wakifahamu, tunakwenda kucheza na Giant wa Afrika based on current performance. Namba moja. Namba mbili, ukishamfahamu unacheza na Giant haimaanishi sasa uwe muoga. Unaelewa? Kama umefuatilia vizuri press conference ya kocha wa Morocco, alionyesha kabisa kwamba ametambua amekuja kwenye taifa la mpira. Licha ya vitu vyote hivyo, lakini ndani ya moyo wake alizungumza kwa kinywa chake kwamba amekuja kwenye taifa la kimpira ambako mashabiki wake wako na hamasa kubwa kweli kweli. Kwa hiyo kama wale wameshaanza kuona mashabiki ni silaha kwa Tanzania, sisi tukaitumie vizuri hiyo silaha. Yaani tukaitumie ikiwezekana tujae ndani na nje. Bahati nzuri Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan ameshatuhakikishia eneo la mzunguko. Kwa lugha rahisi, ukifika pale unapewa tiketi unaingia, yani wewe usije na hela. Wahi tu pewa tiketi yako unadumbukia ndani. Kwa mzunguko kote pameshalipiwa. Kwa hiyo kule ndio kuna idadi kubwa ya watu. Kama wa Morocco wanaweza kusema kwamba Mark ka mention vitu viwili ujue. Ka mention Mbwana Samatta, Hakimi, kocha akawa mention mashabiki. Maana yake wachezaji wao na walimu wao wanajua Tanzania tuna strength zetu hizo tu. Kwenye pitch tunaye captain Popa ambaye muda wote kwa quality yake na experience yake anaweza kuwaadhibu. Kwa hiyo Popa tutamtumia sasa kuwafanya kina Simon Msuva, kina
Charles M'Mombwa.
Charles Momba, kina nani wengine hao wote hao, kina midfield, kina Faisal hao, kina Mudathiri, kina Kibu, wote hao sasa kunufaika na uwepo wa Samatta kwenye pitch, kwa sababu tayari wenzetu washaonyesha concentration yao itakuwa pale. Kwa hiyo ni wakati sasa kina Msuva ku step up na kuonyesha kwamba Hakimi, nchi hii sio Samatta peke yake, yuko Simon pia hapa. Unaelewa? Yupo pia Faisal hapa, yuko pia Mudathiri hapa, yuko Bajana hapa. Yaani lazima uonyeshe hiyo message, watume hiyo message kwa wachezaji wa Morocco. Lakini kwa sisi za mashabiki, kama wale jamaa wanajua mkuja kwenye taifa la mpira, na mimi sikutegemea, yani kama amemention ile statement, maana yake wanajua tuna nguvu ya kwenda kufanya jambo. Na wa Morocco kwa sababu wameshazoea kucheza nyuma ya mashabiki wengi, wanajua pia impact ya shabiki. Yaani wasingeweza kumention shabiki kama wao hawajawahi kucheza wakajua nguvu ya shabiki kwenye football. Kwa hiyo niwaambie Watanzania ambao watabakia, tusipoteze hii nafasi. Unajua shida ni kwamba inaonekana tunapambania kwenda World Cup. Yaani inaonekana kama hii njozi ni ya kujidanganya. Yaani ingekuwa tunacheza tu mechi moja watu wangeamini. Shida ni kwamba bwana nyinyi mnakwenda kupambania kufuzu kombe la dunia. Yaani watu wana kombe la dunia huo sio mchongo wetu. Lakini kwenye football kila hatua unayopiga ndio inaanza kupeleka kwenye uhalisia. Kitendo sisi kuchukua pointi 3 away dhidi ya Niger. Tukapambana Dar es Salaam tukachukua pointi 3 dhidi ya Morocco ambaye ndiyo giant wa lile kundi. Sisi tayari tuna uwezo wa kuanza kuota World Cup kabisa. Yaani kama tutafika hatua tukachukua zile tatu za away za Niger, tukapambana Dar es Salaam hapa tukamfunga Morocco pointi 6, maana yake tunawasha taa nyekundu, anakuja Zambia, sio anakuja ile Congo Brazzaville, tunawawashia taa nyekundu kwamba bana sisi pointi za nyumbani tutabeba zote na tayari tuna away tushachukua moja. Yaani tayari tushatengeneza mpango mkakati wa kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Tanzania wote ambao wanaifuatilia timu yetu, mchezo wa kesho sio mchezo wa Samatta. Baadaye, mchezo wa baadaye, kiza kinachanganya hichi.
Mchezo wa baadaye usiku.
Mchezo wa baadaye sio mchezo wa Samatta, Aishi, sijui Msuva peke yake.
Msuva.
Ni mchezo wetu wote. Hao wenzetu wana kazi kwenye pitch, sisi tuwe na mchango majukwaa. Na tunaobakia majumbani pia tuwe na nafasi ya kuiombea dua timu yetu. Unajua yaani lazima hii ndoto tuitekeleze na itimie, na inawezekana inshallah. Mimi niwatie moyo tu wachezaji wetu waende wakapambane. Yes, wana kina tena wamekuja na Mrabati. Umeona Mrabati amekuja na yeye ndio wazuri hawa kuchukuliwa maarufu, hawana kutupeleka mjini hao.
Sahihi.
Yaani Bajana vile ambavyo tunamsifia ni compact. Ndio mtu kama akimpata amtumie yule kumfanya kama ngazi.
Afike kweli.
Yaani yule ndio mfanya kama ngazi yule Mrabati.
Dickson Job nishaongea naye. Anambia nishamwambia baba, unapocheza na mtu kama Ziyech, ndio tuta lako hilo.
Mshamalizana.
Hiyo ndio tuta lako. Mtumie, yani wewe mtumie kupanda. Akija wewe muonyeshe unatoka Morogoro baba. Yeye ataenda kusimulia wenzake, bwana Tanzania nicheza qualifier World Cup. Kuna kigingi ilikutana nacho hicho. Kia nikizungusha mfumo yupo.
Mfupi mfupi lakini anaenda juu.
Kwa hiyo naamini tuna nafasi ya kufanya vizuri na wanaweza kupambana, wanaweza kabisa. Yaani mpira wa Tanzania kutoka sasa hivi, mpira wetu upofikia sio level ya kwanza kuogopa na kuogopa, tushavuka huko. Tupo kwenye level ya kucheza na yoyote anayekuja, tutacheza naye, akitufunga ni mpira, lakini tunapiga naye. Hawa nani hawa?
Hawa Gambia hawa.
Gambia jana wameloa, wamepigwa mbili.
Hawa ndo walitoa kule kwenye nani Friend of GSM na waandishi wa habari hawa.
Game yao. Game yao niliangalia na Ivory Coast walipelekewa moto. Unajua mechi jana ilikuonyeshwa, ilikuwa iko live kwa Mkapa pale.
Wakashindwa kuhimili.
Hawa wamekuja wakawa wenyeji wao. Ivory Coast wakawaambia sisi kujaga hapa. Pelekewa moto, pigwa mbili safi.
Okay.
Ivory Coast watu wazuri. Ivory Coast. Ona wanaondoka kimya kimya hapa. Unajua hawa sababu si sasa hasira zao wangezeka uwanjani.
Alishuka kocha hapa aongee na mtu. Kocha anamsalimia hi.
Na uzuri mechi Tanzania hatunaga siri, hatunaga vifua.
Tutasema tu.
Tunajua japokuwa mnashuka na mabegi makubwa mmepigwa mbili. Yaani ukukunja sura haipunguzi chochote.
Haisaidii.
Ukweli ni kwamba mmechukua mbili. Hello.
Ana makasiriko.
Ama kasiriko. Angehamishia kwa Ivory Coast. Bana, cheni ni wai bana ndugu zangu.
Bwana, uwe na safari njema sana semaji.
Inshallah, inshallah.
Shukran.